Kampuni ya usambazaji umeme nchini imethibitisha kuwa kuna tatizo la ukosefu wa umeme katika maeneo mengi nchini. Mapema hii leo katika eneo la Kahawa West, wakazi na wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta waliwazuilia maafisa wa Kenya Power na kuandaa maandamano kulalamikia ukosefu wa umeme kwa wiki moja sasa.
Wanasema waliambiwa jana, walijulishwa jana kuhusu hii situation. So we are saying wamekuja wakatuambia watatupia transformer mpya na we are not releasing any of the cars. Yes. Waende, Kenya Power has resources, waende wachukue resources zao, gari ingine huko watuletee transformer mpya hapa.
Walidinda kuwaruhusu kuondoka hadi pale watakapoweka mtambo mpya wa transformer. Waathiriwa wengi ambao ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta wanasema kuwa imekuwa vigumu kwao kudurusu na kujiandaa kikamilifu kwa mitihani yao.
We are having exams and we cannot revise, we cannot access online learning materials. We can also not also study through using our phones because PDFs are usually installed in soft copies.
Sasa wanaishi kwa hofu kufuatia kukithiri kwa matukio ya ukosefu wa usalama.
The other thing is there's been a lot of insecurity. People are being mugged because when there is darkness, many things happen. People are robbed of their properties. So you are saying this, you are giving Kenya Power an ultimatum of 2 hours to restore power.
Wapenzi wa soka nao wameghadhabishwa zaidi, kwani wamenyimwa fursa ya kupata uhondo wa dimba la kombe la dunia linapoendelea mjini Qatar.
World Cup najaribu kustream, simu yangu inaenda off. Sasa hii mimi na watch World Cup Nyayo 3 na kila mtu ananiambia ati mimi nakaa non resident. So it's very shameful. World Cup nataka kuona kwa nyumba yangu nikisoma.
Kampuni ya Kenya Power imeahidi kushughulikia hitilafu zilizotokea na kurejesha huduma katika hali ya kawaida. Faith Anyula, K24, Nairobi.